وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wakasema waheshimiwa wa kaumu ya Firauni, unamuacha Musa na watu wake walete uharibifu katika nchi na wakuache wewe na miungu yako? Akasema, tutawaua wavulana wao na tutawaacha hai wanawake wao, na bila shaka sisi ni wenye nguvu juu yao.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Musa akawaambia watu wake, ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu na subirini. Hakika ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, naye humrithisha mtakaye katika waja wake, na mwisho ni wa wacha Mungu.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Wakasema, tumeudhiwa kabla hujatufikia na baada ya wewe kutujia. Musa akasema, huenda Mola wenu mlezi akamhiliki adui wenu na akakufanyeni nyinyi ndiyo wa kufuatia kushika nchi, ili atazame mtavyokuja tenda nyinyi.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Baada ya Firauni na watu wake kuona walioyaona katika vile kudhihiri mambo ya Musa na nguvu za ushindi wake, na wachawi wakamuamini, walisema wakuu wa kaumu yake, unamuacha Musa na watu wake wawe huru katika amani, ili mwisho wao wafisidi kaumu yako dhidi yako katika nchi ya Misri kwa kuwatia katika dini yao, na wakuache wewe na miungu yako bila ya wao kujali. Hapo watu wa Misri watakuona wewe na hiyo miungu kuwa mmeshindwa. Firauni akasema kuwajibu, tutawaua watoto wao wa kiume wa watu hawa kila anayezaliwa, na tutawabakisha wa kike wawe hai ili wasiwe na nguvu kama tulivyofanya zamani. Na sisi tuko juu yao kwa kuwashinda na kwa utawala na kuwafanyia kahari. Na hapo Musa aliona kama dalili za huzuni katika watu wake. Basi akawatia nguvu katika azma yao. Akawaambia, mtakeni Mwenyezi Mungu msaada na kukuungeni mkono, na kuweni imara wala msifadhaike, kwani radhi yote imo katika nguvu za uwezo wa Mwenyezi Mungu na ufalme wake. Humrithisha amtakaye katika waja wake, wala si ya Firauni. Na mwisho mwema wataupata wale wanaomcha Mwenyezi Mungu kwa kushikamana naye na kuzikamata hukumu zake. Wakasema wale watu kwa huzuni na unyonge, sisi tulipata maudhi zamani kutoka kwa Firauni kabla hujatujia, na hivi sasa tena baada ya kuja kwako. Musa akawafungulia mlango kwa matarajio mema kwa kuwaambia, hakika linalotarajiwa kwa fadhila za Mola wenu mlezi ni kumteketeza adui yenu aliyekufanyeni watumwa na akakuteseni kwa dhulma yake, na akujalieni nyinyi ndiyo wa kuimiliki ardhi aliyokuahidini. Yeye subhanahu aliyetakasika anajua mnayoyatenda baada ya kukuwekeni huku. Je, mtaishukuru neema au mtaikufuru? Na mtatenda mema katika nchi au mtafanya fisadi? Hayo ili apate kukulipeni duniani na akhera kwa mujibu wa mtendayo.